Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Akili za kutambua au kujua nyakati zilizoamriwa na Mungu kimatukio katika maisha ya wanadamu. Kitabu cha Mambo ya Nyakati sura ile ya 12 na mstari wa 32 tusome.
Mambo ya Nyakati wa kwanza sura ya 12 na mstari wa 32. Ninasoma kwa jina la Yesu wa Nazareti. Na wana wa Isakari,
Now,
watu wenye akili, Akili za kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli wayatende.
watu wenye nini? Kujua nyakati,
Vichwa vyao walikuwa watu 200, na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao.
Sema amina na ubarikiwe sana. Na watu wote walikuwa chini ya amri yao. Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Majira yanakimbia sana.
Amen.
Lakini muhimu ufahamu, kati ya mambo ya kuyashughulikia ni kuangalia ni akili ya aina gani ambayo unatakiwa kuwa nayo.
Amen. Amina.
Kwa majira yapi.
Amen.
Ili uweze kupata matokeo ambayo Mungu amekukusudia.
Amina.
Kati ya mambo ambayo Yesu alishangaza, ni wakati kwenye kile kitabu cha Mathayo sura ya 11 na mstari wa 25 aliposhangilia katika roho na kusema, na kushukuru Baba wa mbingu na nchi kwa kuwa mambo haya umewaficha wenye akili, ukawafunulia watoto wachanga.
Amen, Amen, Ndiyo, Amina.
Unaweza kuona kuna aina za akili za watu wanaojivuna.
Amen.
Mungu anapotaka kufunua vitu vikubwa, anawaficha.
Ndiyo, Amen.
Sema amina na wabarikiwe sana.
Amina.
Hebu soma mstari huo.
Mathayo sura ya 11 na mstari wa 25, nasoma kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Wakati ule Yesu akajibu akasema, na kushukuru Mungu Baba, Bwana wa mbingu na nchi, kwa kuwa mambo haya uliwaficha wenye hekima na akili.
Haya mambo yanayotokea, haya mambo yanayofanyika haya, kuna watu wenye hekima na akili, umewaficha.
Amen, Ndiyo, Amen.
Lakini umeamua kuwafunulia watoto wachanga.
wachanga. Amen.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Kufatana na kitabu cha Mambo ya Nyakati, wana wa Isakari, kati ya watoto wana wa Israeli, walikuwa wamepewa aina ya akili ya kujua nyakati zilizoamriwa na Mungu, zinazoambatana na matukio fulani.
Amen, Ndiyo, Amen, Amina, Ndiyo, Amen.
Na wakilipewa hizo aina za akili hizo, ili wawajulishe Israeli wanachotakiwa kufanya, ili waweze kuendana na msimu ambao Mungu amekusudia kuachia matukio fulani.
Amina, Amen, Amen.
Kati ya vitu watu wamefichwa,
Ndiyo,
ni nini ambacho Mungu amekusudia kifanyike?
Amen.
Sema amina.
Amina.
Ili wafanye ambacho Mungu anataka wafanye.
Amen.
Na waweze kupokea matukio.
Amina.
Sawa sawa na yale Mungu aliyoyakusudia.
Amen.
Na mimi leo nataka kuwaombea kanisa zima kama Yesu alivyoniamuru leo.
Ndio.
Niwe na maombi maalum kwa ajili yako ili uweze kutambua yale unayotakiwa kuyafanya.
Amina.
Na ukiyafanya basi uweze kuona matukio.
Amen.
Kuna watu ambao hawajui ni nini wanachotakiwa kufanya. Akili zao zimefichwa, wametiwa giza.
Amen.
Hawaelewi nini wanachotakiwa kukifanya.
Amina.
Haujaelewa kitu ninachokisema, ndio maana amina inakuwa chache.
Amina.
Sema amina na ubarikiwe sana.
Amina.
Ongeza amina na ubarikiwe zaidi.
Amina.
Kama utakumbuka kitabu kile cha Ufunuo.
Amen.
Kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 13 na mstari wa 18.
Ufunuo sura ya 13 na mstari wa 18, nasoma kwa jina la Yesu. Hapa ndipo penye hekima.
Hapa ndipo mahali palipo na hekima.
Yeye aliye na akili,
Mtu yoyote mwenye akili
na aihesabu hesabu ya mnyama huyo,
aanze kuhesabu hesabu ya mnyama huyu,
maana ni hesabu ya kibinadamu,
kwa sababu ni hesabu ya kibinadamu,
na hesabu yake ni 666.
na hesabu yake ni 666.
Amen.
Kuna aina za akili ambayo Yohana asema, mwenye hiyo akili ahesabu hesabu ya mnyama huyu.
Amina. Ndio. Amen.
Maana yake ni hesabu ya kibinadamu. Na hesabu hiyo ni namba 666.
Amina. Amen.
Sasa kuzungumzia zaidi hapo.
Amina.
Lakini kwa wale wanaofahamu wanafahamu hizi sita ziko ngapi?
Tatu.
Ziko tatu.
Amen.
Na hizi sita ni roho kamili.
Amina.
Kufuatia kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 16 na mstari wa 13. Hebu soma pale.
Ufunuo sura ya 16 na mstari wa 13, nasoma kwa jina la Yesu. Nikaona roho tatu za uchafu.
Roho hizi ziko ngapi?
Tatu.
Za nini? Za uchafu. Zenye kuchafua hali ya hewa.
Amina.
Zenye kuchafua nyota za watu.
Amen.
Zenye kuchafua majina ya watu.
Amina.
Zenye kuchafua mafanikio ya watu.
Amen.
Zenye kuchafua kanisa.
Ndio.
Zenye kuchafua maisha. Zenye kuchafua mabinti.
Amen.
Zenye kuchafua vijana.
Amina.
Zenye kuchafua wazee.
Amen.
Zenye kuchafua wakina mama.
Amina.
Roho tatu za nini?
Za uchafu.
Za uchafu. Roho hizi tatu za uchafu ndizo roho za mpinga Kristo.
Amen. Amina.
Ambazo ni 660 na ngapi?
Na sita.
Sita ziko ngapi?
Tatu.
Tatu. Sita ya kwanza ikiwakilisha mwili.
Amen.
Sita ya pili ikiwakilisha nafsi.
Amina.
Ambayo ndio akili yenyewe.
Amen.
Na sita ya tatu ikiwakilisha roho.
Amen.
Hizi roho zikishakuja, akili inavurugika.
Ndio.
Akili inalogwa.
Ndio.
Akili inakosa mwelekeo.
Amen.
Akili inakosa majibu.
Amina.
Kati ya vitu vilivyosumbua watu wengi na mpaka sasa ni hesabu.
Amen. Amina.
Masomo mengine watu wanajua kuandika, wanajua kusoma, lakini kwenye hesabu hapo sasa ndio shughuli ilipokaa.
Amina. Amen. Amina. Amen.
Shetani anapiga vichwa watu wasiwe na mahesabu.
Amen.
Na Mungu ni mahesabu.
Amina.
Hujaelewa mpaka sasa. Mungu ni Mahesabu.
mahesabu. Amen.
Hesabu ya Mungu ni ya kuongeza.
Amina.
Ni ya kuzidisha.
Ndio.
Hesabu ya shetani ni ya kutoa.
Amen.
Kupunguza. Ndio maana yeye anasema, kama utazishika amri zangu na kuyafanya yaliyoelekea machoni pangu, nitaiongeza miaka yako.
Amen. Amina. Ndio. Amen. Amina.
Siku zako zitakuwa nyingi.
Amen.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Hey, sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.
Yesu Kristo atukuzwe kanisa. Kwa majina naitwa Nasra Miraji. Natokea Tabata.
Sawa.
Nina shuhuda mbili.
Ndio.
Shuhuda ya kwanza napenda nimshuhudie mama yangu mzazi. Aliugua kichaa.
Mama mzazi alikuwa kichaa.
Ndio.
Kichaa kabisa.
Ndio.
Kwa muda gani?
Miaka 9 baada ya kujifungua mdogo wangu wa mwisho.
Miaka 9 mama ni kichaa.
Ndio.
Ehe.
Mama amehangaikiwa sana hospitali.
Ndio.
Amekunywa madawa hospitali lakini hakumsaidia kitu. Yalikuwa tu anamlemaza.
Ehe.
Amehangaikiwa kwa waganga wa kienyeji sana.
Ikashindikana.
Imeshindikana.
Ehe.
Yaani alivyohangaikiwa kwa waganga wa kienyeji, ugonjwa ndio ulizidi kuchachamaa.
Sasa baada ya kufika hapa na maombi, nini Yesu amefanya?
Baada ya kufika hapa mwezi wa 12, maombi ya hapa, vifaa vya kiroho, mama yangu mzima
Ehe. Kapona kabisa. Kichaa miaka 9.
Ndio.
Lakini kwa maombi ya madhabahuni hapa kwani amepona. Yuko wapi?
Ndio. Yupo mkoa wa Kilimanjaro.
Kisha rudi na nyumbani kabisa.
Ndio.
Yuko mzima na anajitambua vizuri.
Ndio.
Makofi tena mengine mazito na vigelegele vikubwa. Hebu ongeza tena shangwe nyingine kubwa. Ehe.
Shuhuda ya pili, mimi nilikuwa nikiingia period napata maumivu makali tumboni.
Ehe.
Inafikia hatua hata siwezi kufanya kazi yoyote.
Ndio.
Ila kupitia maji ya kikombe kipya mwaka jana, niko shwari.
Umepona kabisa.
Ndio.
Makofi tena yenye ujazo na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Ushuhuda wa kwanza, Mungu ameniponya BP. Nilipokuwa Mbeya walinipima ikawa 295. Niliporudi hapa Dar es Salaam, nilipokuja hapa nilivyoombewa nikaenda kupima. Wakapima wakaona 190.
Ehe.
Nikaamini kwamba bado Bwana Yesu ataniponya.
Ndio.
Wakasema nenda urudi tena tarehe fulani.
Ndio.
Nikanunua vifaa vya kiroho.
Ukawa umechukua vifaa vya kiroho.
Ndio, nikatumia. Nilivyoenda tena tarehe 5, nilivyopima wakaniambia pressure hamna, stroke hamna.
Ehe.
Na vipimo
Kwa maana ile pressure ilianza kupelekea dalili za stroke upande wa kulia.
upande wa huku ilianza, ndio.
Lakini baada ya maombi sasa umepona.
Baada ya maombi nimepona na vipimo vyake hivi hapa.
Na vyeti ndio hivi hapa sasa. Hebu nyanyua tu mikono yako juu, chapa tena makofi mazito. Vinyanyue tu tuvione vizuri na uwathibitishie kwamba Yesu ametenda. Nyanyua mikono yako, piga makofi na vigelegele vikubwa. Ongeza tena amina nyingine nzito.
Ushuhuda wa tatu ni ushuhuda wa mume wangu. Mume wangu ameishi na ugonjwa wa kisukari zaidi ya miaka 20.
Ehe.
Wiki 3 zilizopita alipata lengelenge katika kidole cha mguu wa kulia. Basi akatoka akaenda hospitalini kwa dokta wake wa sukari. Dokta akamwambia itabidi tukipasue.
Ndio.
Walivyokipasua wakakuta ule mguu wote umeoza.
Mguu wote umeoza.
Mguu umeoza, nina picha hapa.
Na ungekuwa unatuonesha sasa unaposema mguu umeoza tuone kweli ilivyokuwa. Hebu nyanyua mikono yako juu, mpigie Yesu makofi mengi. Ongeza tena na vigelegele vingine vikubwa. Hapana wamama vigelegele, mnampunja Yesu vigelegele. Wababa mnampunja Yesu miruzi, chapa tena vigelegele.
Na miruzi mikubwa. Sema amina nzito. Kwa hiyo alipoenda hospitali wakapima wakuta mguu umeoza.
Mguu umeoza. Basi wakawa wanamfanyia dressing.
Na tungeweza kuona. Chapa tena mikono mizito na vigelegele vingi kwa Yesu hapo ulipo. Hebu sema tena amina nyingine kubwa kabisa kwa Yesu.
Siku ya saba, kwanza wakati nyumbani hiyo siku ya saba kumpeleka hospitali, sukari ikawa imeshuka iko 3.
Na ilikuwa inafika ngapi kipindi anakuwa na sukari?
Kipindi anakuwa na sukari, this time sukari kipimo kiligoma, ilikuwa ni juu sana.
Yaani inafika hatua hata isomi.
Yes. Ikaja siku tu, sasa amezidiwa, amerudi nyumbani. Manake alikuwa analazwa lakini anakurudi kulala nyumbani.
Ndio.
Alivyorudi nyumbani siku ile usiku, alivyorudishwa akawa hawezi kutembea mwenyewe. Alikuwa anabebwa na watu wawili, watu wawili wakawa hawezi tena kumbeba.
Ndio.
Anawekwa kwenye kiti, anapandishwa juu kulala. Tulivyofika chumbani hana nguvu kabisa.
Sawa.
Nikawa nachukua maji na mnywesha kwenye kikombe kipya.
Maji ya kutoka madhabahuni.
Ndio. Usiku kucha.
Ndio.
Asubuhi tulivyoamka tukasema hebu tumpime sukari. Tulivyopima sukari tukakuta 3.
Kutoka kutokusoma kipimo.
Ndio, Ikarudi mpaka 3.
Ikarudi mpaka 3. Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Piga tena na makofi na vigelegele vizito.
Tukampeleka hospitali. Mchana ilivyofika wakampima damu 4. Manesi wa pale na madokta wakachanganyikiwa, wakamrifaa kwenye hospitali nyingine kubwa, sitaweza kuitaja. Amekaa kwenye ile hospitali anatibiwa kama siku 4-5.
Ndio.
Wakachukua vipimo ambavyo ni hivi, wakaenda wakavipima.
Ni vipimo vya
Vipimo kwa ajili ya mguu.
Mguu sasa.
Mguu sasa. Vipimo vilivyokuja, dokta wawili wakaja odini wakasema kwamba tumewaletea ripoti, lakini ripoti sio nzuri, ni mbaya, lakini muipokee, hakuna namna. Nyinyi sio wa kwanza. Akatusomea vipimo, akamwambia mzee, mguu wako umekufa kabisa, Haufai tena.
Manake haufai tena. Ndio kipimo hiki hapa. Tungeweza mkiona na chenyewe. Chapa tena makofi mazito na vigelegele vikubwa. Ongeza tu tena amina nyingine nzito kabisa hapo ulipo. Kwa hiki nakaambiwa kwamba mguu haufai tena.
Mguu haufai tena. Hakuna option nyingine, inabidi mguu ukatwe. Okay. Akasema sawa, na taratibu za kukata mguu akaambiwa na bei. Tena wanamwambia ni kiasi fulani na kubagaini imo. Basi hiyo haikuniingia akilini kwa wakati ule.
Ndio.
Mimi nikajibu kama mke nikasema sawa, tumesikia, tunalifanyia kazi kama familia, tutawapa majibu.
Ndio.
Siku zimeenda kama siku ya pili, mimi nikiwa sipo hospitalini, wakarudi wakasema, mzee, mguu haufanyi kazi kabisa na bakteria badala ya kushuka chini, bakteria zinapanda juu. Kulikuwa kuna watoto pale na ndugu na jamaa, wakasema msifanye mchezo, huyu mzee hana siku mbili atakufa, kwa sababu kwa rangi hii, kuna picha nyingine huku. Kwa rangi hii inayoonekana
Hii hapa sasa ya mguu vile ulivyokuwa sasa.
Kwa rangi hii ngozi ikiwa hivi tayari mtu anakaribia kufariki.
Nafikiri tungeweza kuiona vizuri, manake mguu ukiwa katika hali hii ulivyo, wanasema kwamba sasa hawezi kabisa kuwa katika hali nzuri, manake ni kifo sasa.
Ni kifo. Mimi nikasikia, nikasema nikatoka pale hospitalini, nikaja nikatoka hospitalini nikaenda nikamnongoneza pale kitandani, nikamwambia naenda kanisani. Tangu nimeishi na mme wangu, yeye anasali dhehebu lingine na mimi nasali madhehebu ya kilokole. Nikaja hapa kanisani, nikawasiliana na baadhi ya makuhani.
Ndio. Sawa.
Nilivyomuonyesha tu kuhani hii picha, alicheka akasema eti wanakakata mguu, hakatwi mguu hapa.
Ndio. Kuhani akasema hakati mguu.
Kwanza
Wewe nyanyua mikono yako juu, piga mikono, nyanyuka kwenye kiti chako. Lolote kuhani analolitamka linakuwa vile vile. Sema amina kubwa. Yaani ulipomuonesha kuhani akacheka kwa
Ndio, nilipomwonyesha tu hii picha, kama sio mtu wa imani ungechukia.
Kwamba kwa ananicheka.
Alicheka tena kwa kama anamzomea shetani. Akasema hakatwi mguu hapa.
Ndio.
Nakupa siku 3. Nenda kachukue vifaa vitakatifu.
Ndio.
Nikatoka nikaingia kwenye gari. Na nilikuwa nalia wakati naongea naye.
Ndio.
Ananiambia kwanza nyamaza.
Na akakupa siku 3.
Yes. Siku 3.
Ndio.
Nikatoka nikaangalia picha ya kuhani. Nikasema baba, nimerudi, nimekuja hapa nalia. Naomba nirudi na cheka.
Sawa.
Nikafika hospitalini nikapaka vifaa vya kiroho kama kuhani alivyonielekeza.
Ndio.
Usiku mimi nilikuwa nakuwa wa mwisho kutoka hospitali.
Sawa.
Basi nikatoka asubuhi naenda, namwambia mbona umeloa? Ananiambia usiku wa jana malaika walijaa kwenye hiki chumba. Wakawa
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, chapa chapa chapa, mikono yenye ujazo, ongeza tena vigelegele vikubwa, sema amina nzito. Ai! Yaani ulipompaka vile vifaa vya kiroho, usiku malaika walijaa.
vile vifaa vya kiroho, maji, Yes, sasa usiku malaika walijaa kwenye hiki chumba, wakawa wananimwagilia maji. Kila nikishtuka najikuta nimeloa, kila nikishtuka najikuta nimeloa.
Yani anaona malaika anamwagia maji.
Ameona malaika wanamwagia
Yesu ni maji yaliyo hai, yakishaanguka kwako uponyaji unaopokea. Sema amina nzito.
Na ile chumba aliyokuwa akilala yeye ilikuwa ni VIP ya peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo usiku nachukua mafuta ya nguzo ya moto na paka pembe 4 na pale kitandani na yeye mwenyewe. Basi hiyo jaribu hiyo ikaisha, tukatolewa hospitalini. Lakini tulivyofika nyumbani, ndugu wakainuka, msichanganye mambo ya science na mambo ya ulokole hapa. Huyu mtu tumeambiwa ndani ya siku 2 bakteria wanapanda, atakufa. Kwa nini mnaleta mchezo?
Sawa.
Mimi nikaita watoto wangu, nimewafundisha maisha ya imani. Nikawaambia sisi ndio jibu la mwisho.
Ndio.
Hospitali sio final say. Nikawaambia tusimame. Hawa watu wote wanaopiga kelele baba akatwe mguu, akisha katwa mguu atarudi nyumbani. Sisi ndio tutaipata hiyo shida.
Makofi mazito na vigelegele vikubwa. Hawa ndio wanawake wenye akili njema. Sasa hebu sema tena amina nyingine nzito. Unajua kujisimamia.
Nikampigia binti wa Arusha.
Ndio.
Akaniambia mama tusimame, Mungu wa Kuhani Musa hawezi kutuaibisha.
Ndio.
Na wale watoto wangu wengine nikawaambia ni wakati sasa, mwenye kufunga afunge, mwenye kusoma neno asome, mpaka baba anyanyuke.
Ndio.
Asubuhi baada ya kuona ndugu amesimama, kuna ndugu mmoja yuko nje, nilitegemea angenipa jibu la faraja. Yeye alichukua haya majibu akayatumisha kwa dokta anayemwamini na wengine. Wale madokta wakajibu mguu unatakiwa ukatwe, hakuna jinsi.
Jibu lile lile.
Yes, jibu lile lile. Nikampigia akaniambia shemeji, jibu litakalotoka ndio hilo.
Ndio.
Itabidi bro afanyiwe counseling
Kwa ajili ya kukatwa
kwa ajili ya kukatwa mguu.
Ehe.
Kitu kikaniambia sina baba, sina mama, sina ndugu wa karibu ambaye atasimama upande wangu kupinga hii kitu. Nikakumbuka kuna kipindi kuhani katikati ya ibada anasema laani kifo, laani makaburi, laani mauti. Hiyo neno ilinisaidia.
Ndio.
Kila nikija nyumbani na laani, namwambia mimi sio mjane, na laani kifo, nyumba yangu haitaingia msiba. Nachukua maji ya mfuniko wa Pasaka, maji ya Pasaka, nazunguka nyumba mara 7. Kila mahali, nyumba hii haitaingia msiba, nyumba hii haitaingia kilio. Mume wangu anaendelea kupona taratibu, anaendelea kupona.
Zile siku mbili zikapita.
Zile siku mbili zikapita.
Sawa.
Yes. Sasa amekaa ana siku kama ya wiki ya pili. Juzi Jumatano kikaibuka kitu kingine. Kuna uwezekano kuna vidole vinakufa. Haiwezekani. Lazima twende Mloganzila tukapime, tuhakikishe.
Ndio. Makofi mazito na vigelegele vikubwa kwa Yesu. Ongeza tena shangwe nyingine nzito. Tikisa jirani wa kulia na kushoto, mwambie jirani, mwambie tulia ngomeni, kuna majibu yako yapo.
Ikaja majibu mengine Haya hapa kaenda kupima Mloganzila.
Kenda kumpima sasa tena Mloganzila.
Vipimo hivi hapa. Sijasomea vipimo wala sijui, lakini nilikuwa naona vile wanapima.
Ndio.
Kwa hiyo walivyotoa majibu nikahakikisha ni kweli. Kwa hiyo hizi zinazunguka hivi ni damu jinsi gani inafanya kazi vizuri kwenye mguu.
Inafanya kazi vizuri.
Damu, jinsi damu inafanya kazi vizuri kwenye mguu. Mguu hauna shida yoyote.
Hauna shida yoyote tena.
Haya majibu ndio yamekata.
Wewe nyanyuka kwenye kiti chako, hebu chapa, ruka juu kwa juu, ongeza mikono, piga vigelegele vizito. Hapana baba, miruzi yenu iko wapi? Hebu ruka juu kwa juu, ruka juu kwa juu, ongeza tena shangwe kubwa. Ai!
Kwa hiyo haya majibu ndio yamebeba majibu haya. Kumbe huu mguu ni mzima kabisa. Kumbe wale madaktari walitaka kukata mguu wa ndugu yetu, mguu hauna shida. Kwa hiyo hakuna cha bakteria anayepanda wala anayeshuka.
Hakuna cha bakteria wala hakuna cha nini. Na haya ndio majibu sasa ya Mloganzila moja, na tungeweza kuyaona hata kama hujui kusoma kwenye vipimo, tuvione.
Na haya ndio majibu ya Mloganzila.
Tunyanyua tu mikono yako juu, mpigie Yesu makofi. Ungekuwa na mtukuza kwa vigelegele vikubwa, sema tena amina nyingine nzito, ruka juu, sema na mimi nitapokea. Ai!
Mimi namtukuza Mungu wa Kuhani Musa, japokuwa walikuwa wananikebei. Mungu wa Kuhani Musa, kwa nini usiseme Mungu wa Ibrahimu, wa Isaka na Yakobo? Nikasema hao Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo na wasoma kwenye Biblia.
Ndio.
Mungu wa Kuhani Musa ni Mungu wa matendo makuu.
Wewe wamama mngeruka juu mkachapa makofi nanyi mkapokea akili njema. Ongeza tena amina kubwa. Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo tunamsoma kwenye Biblia. Wa Kuhani Musa tunamuona moja kwa moja.
Kaambia Mungu wa Kuhani Musa namuona na nashuhudia matendo yake makubwa.
Kwa hiyo mzee, hakuna tatizo tena kwenye mguu.
Hakuna tatizo na leo hakuna, na anatembea mwenyewe sasa hivi.
Hakuna cha kukata tena mguu. Anatembea mwenyewe.
Yes, picha nitakuonyesha.
Wewe anatembea peke yake.
Anatembea na
Tuone kwenye picha. Unajua tunaenda moja kwa moja, tunaweza tukavuta muda, lakini tunaenda moja kwa moja, tunaona na tukio. Ungenyanyuka kwenye kiti chako ukapiga mikono yenye ujazo, mtukuze tena Yesu kwa makofi na vigelegele vikubwa. Sema tena amina nzito. Hebu ruka juu kidogo, sema niko ngomeni, sema sitishiki wala sibabaiki. Ai! Kwa sasa anatembea mwenyewe.
anatembea mwenyewe.
Na picha iko mbali kidogo, lakini tunajua Yesu ameshafanya. Ongeza tena amina nyingine kubwa na vigelegele vizito.
Karibu Fresh Spring Fellowship, ngome ya Yesu Kristo iliyopo Kimara Temboni, kwa kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anakualika wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu. Sasa wenye shida mbalimbali wataombewa, magonjwa sugu kama vile ukimwi, kisukari, presha, kansa,
Leo leo kansa yako inaondoka bibi, usilie. Leo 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 leo.
roho za magonjwa, utasa, kukataliwa, umasikini, ufukara, kuota ndoto mbaya, uchawi na ushirikina. Na je, unataka kufanikiwa katika kila hatua ya maisha yako?
Hatua za karama, hatua za vipawa. Sema naenda. Naenda.
Kuhani Musa anakuambia
Madhabahu zinaogopa, ndio, lakini madhabahu ya ngome ya Yesu hapa yenyewe ina agano na Yesu, haiogopi kuchokoza maagano yote.
ratiba za ibada: Jumapili saa 12 asubuhi, Jumanne na Ijumaa ibada ni kuanzia saa 8 kamili mchana. Karibuni wote kwenye ngome ya Yesu Kristo, Kimara Temboni.